Tunaendelea kuzungumza hapa na wachezaji wa Namungo. Kumbuka leo ni Namungo Media Day ambapo tunazungumza hapa kutokea kwenye uwanja wa KMC Stadium ambao unapatikana hapa Mwenge. Majina yangu ni Memorasia, niko na Hassan Kibailo, mchezaji wa Namungo FC. Naye tumsikie machache ambayo tutakwenda kumuuliza hii leo, atatuelezea kupitia M15 TV. Vipi Kiba?
Safi mambo.
Uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Mambo yanaenda?
Ah, Mungu mwema sasa.
Hivi Kiba linaenda ukiita Kiba?
Ah, fresh kabisa, yani hapo na enjoy kabisa.
Enjoy kabisa.
Wengi wanapenda kuniita hivyo.
Kiba.
Kiba kifupi tu fresh. Iwe uwanjani wapi nyumbani Kiba. Fresh na wala rahisi.
Jina jingine la utani ambalo unatumia sana hata kambini?
Unajua kwanza mimi ni mbunge kwanza, najiita nyumbani kwetu kule.
Ubunge gani?
Si mtaa wangu mimi mbunge mtaani kule. Kifika nyumbani kule kitapoti ndo unanipata.
Sio Kiba tena.
Ah, Kiba mimi kila sehemu na jina lake. Kabisa.
Kambini?
Kambini. Ah, kambini achana na majina kambini.
Takuja tumuulize mtu ataniambia.
Achana.
Ah, hata moja sasa.
Eh?
Hata moja ambalo wanakutania sana. Au majina yako ni ajabu.
Ah, majina ajabu ajabu.
Au mfupi.
Ah, haiwezekani. Achana.
Au short. Maana pale nahisi yeye ndio mfupi peke yako.
Wapi?
Namungo.
Ya wapo wengi wajinga wajinga wengi wazidi wengi.
Nani sasa mfupi tofauti na wewe?
Kwanza naanza na manager wa timu na mzidi.
Urefu.
Urefu na mzidi.
Mwingine?
Kibao Kabunda na mzidi. Wapo wengi wengi tu.
Ah, wewe Kabunda mrefu bwana wewe.
Ah, ananifikia hapa.
Wewe ndio mfupi sasa. Kwenye timu. Naona mpaka mzee anacheka. Inabidi niulize mtu hapa.
Ah, kelele.
Jina gani unatumia?
Ah, basi umenidaba.
Vipi maisha ya Namungo lakini yanaenda?
Mungu anasaidia fresh, maisha yanaenda vizuri kabisa.
Kambini, mazoezi nini?
Fresh kabisa, maisha fresh kabisa, napambana nini, maisha yanaenda vizuri.
Sawa, kikubwa nataka kufahamu ligi imeanza sasa hivi, mmecheza michezo takriban 7, mmeshinda michezo miwili tu, michezo mitano mmepoteza. Taswira sasa ya kwenye timu yenu ya Namungo unaionaje kwa mwenendo huu?
Da, kweli taswira inakuwa sio nzuri kwa sababu ukiangalia timu ya Namungo ilivyo, ukiangalia na status yetu, wachezaji walionao, profile, afu ukiangalia na matokeo, da. Kweli inaumiza sana ni kwa kweli. Na sisi wenyewe tunatumiza akilini, lakini kwa vile sisi tunajua ni ligi na nini, kwa hiyo sisi wenyewe tunakaa chini tunaongea bana, inabidi tufanye hichi na hichi ili tuweze kupata matokeo. Sababu ligi ya mwaka huu ngumu sana. Ndio.
Ugumu wake?
Ngumu kama kila timu yote imejipanga. Kila timu imejipanga kwa sababu unaweza kukuta kama sisi Namungo nyumbani tumeruhusu mechi mbili tumefungwa tatu nadhani. Kwa hiyo na timu nyingine ikienda kwake inafungwa. Kwa hiyo sasa hivi hamna timu nikakome nyumbani, hamna popote pale mtu anapata matokeo. Ligi imekuwa ngumu. Kwa hiyo ndio hicho.
Sawa. Timu kama Azam ilivyokuja kule, wengi walitegemea kuona labda mechi itakuwa ngumu sana, lakini ilikuwa ni rahisi, wakapata matokeo wakaondoka zao na pointi 3. Mkapoteza tena kwa mara nyingine. Mnavyokutana na timu kama za Azam, Simba, Yanga, wengine wanajua mechi inakwenda kuwa ngumu, lakini sasa hivi inakuwa mechi rahisi sana kukutana na Namungo. Unafikiri ni kwa nini?
Kwa kweli ndio maana nakwambia ni changamoto, sio nyambo inatuumiza kichwa, lakini sio wenyewe tumekaa chini tunajua tatizo ni nini. Kwa hiyo upepo ulivyo sisi wenyewe inabidi tupambane tupushi ili tuweze kupata matokeo. Turudi Namungo ile ya zamani kabisa.
Unajua shida ni nini?
Shida? Ah, ndio hivyo tu. Niseme yani nafasi tu zinazopatikana. Lakini tutapambana sisi, tutakuwa kama wao tu fresh, hamna shida.
Inawezekana.
Inawezekana ndio. Sababu kama wenyewe wanapata nafasi na sisi tunaweza tukapata. Kama mwaka jana tulifanya hivyo, kwa nini mwaka huu tumeanza vibaya tu mimi naamini, lakini ligi inavyoendelea tutafanya vizuri.
Usajili bwana umefanyika mkubwa. Tumeona kuna wachezaji ambao walikuwa mpaka Yanga kina Juma wapo sasa hivi Namungo, lakini bado tu imekuwa ni changamoto. Kuwa na wachezaji wa level kubwa kama ile, labda inakuwa inaongeza nini kwenu nyie? Labda wachezaji wa kigeni naweza nikasema hivyo.
Ndio inakuwa chachu ya mafanikio. Sababu unaona kama mtu fulani anakuja timu yetu, timu yetu ni kubwa na sisi tunaweza kufanya vizuri tukafika sehemu yeye mwenyewe afanye aliyokuwepo. Kwa hiyo ni pia chachu ya mafanikio pia wewe mwenyewe kukupush kusogea zaidi. Ndio.
Kabla hujaenda Namungo, ulikaa kwa muda mrefu kidogo, haukuwa na timu ambayo ulikuwa unachezea. Ilikuwa ni maisha ya namna gani kwako kama mchezaji?
Hamna, mimi kama mimi mwenyewe sababu nilikaa chini nikatafakari, kwa sababu sio kama kusema nilifeli, hapana. Kwa sababu ilikuwa ni injury ndio iliniweka nje muda mrefu. Nilikaa kama zaidi ya ni mwaka mmoja nadhani. Nimekaa nyumbani mwaka mmoja zaidi nauguza majeraha. Nilipopona nimekaa vizuri, nikaona sasa naweza kurudi katika ligi. Na Mungu kasaidia nimerudi katika ligi na tunafanya vizuri, maisha yanaenda kama kawaida.
Ilikuwaje wakati unaenda Namungo?
Ilikuwaje?
Dili, yani dili la kwenda Namungo.
Hamna, kwa sababu nimekaa nyumbani mwaka mmoja nimekaa nyumbani. Lakini pia watu wanajua uwezo wangu. Kwa sababu Namungo ni muda tu walikuwa wananitafuta. Kwa hiyo walinipigia simu, bana vipi umeshakaa vizuri? Nikamwambia nimekaa vizuri, nisharecover fresh fresh. Kwa hiyo akanipa deal contract kama mezani na kweli Mungu anasaidia ndivyokuja. Injury ilikuwa imeshapona imekaa fresh, nikafanya kazi mpaka leo. Vizuri.
Kwa hiyo Uwezo wako ndo sio kama alikutafutia nafasi, ila wao Namungo waliona uwezo wako.
Namungo wanajua uwezo wangu kwa sababu nilikuwa nishacheza ligi nadhani kama miaka 4. Kwa hiyo walikuwa wanajua kabisa bana huyu uwezo wake uko hivi na hivi. Ndio, kwa hiyo ikawa ni rahisi kwa sababu kazi yangu wanajua kufanya kazi wangu na nini. Kwa hiyo sio kama kutafutiwa nafasi, bana uko vizuri, niko fresh, njoo ufanye kazi. Ndio ikawa hivyo.
Kwenye ligi hii ya Tanzania ni misimu mingapi umecheza kwa upande wako?
Au msimu wewe, huu msimu wa 6 sasa hizi.
Wa 6. Ukiwa kwenye timu tofauti tofauti.
Timu tofauti tofauti.
Zipi hizo ambao kwa watu ambao hawajafahamu, nachokumbuka ni Namungo, kuna Coast pia umecheza.
Ndio. Nianza Mbao, nikaja Coast, nikaja Nandi Mtibwa Sugar, ndo nikapata injury, sasa hivi ndo niko Namungo huko. Ndio.
Tegemea labda kumuona tena Kibailo anatoka Namungo kwenda timu nyingine.
Inshallah yote inawezekana kwa sababu mpira si kazi, nafanya kama kazi. Kwa sababu kabla Namungo nilikuwepo sehemu nyingine. Kwa hapa napambana pia ni chachu ya mafanikio, pia nizidi kusogea juu zaidi. Chochote kinawezekana naamini.
Tulisikia bwana kuna taarifa za wewe kwenda Simba na Yanga, ulikuwa na kuhitaji bwana. Ilikuwaje ikakwama ile deal? Na ni kweli?
Hamna, hiyo zipo kwa sababu kama mtu anapofanya vizuri msimu fulani hiyo ipo. Ndio, kwa sababu unafanya dili mtu fulani. Mimi nakumbuka kuna dili nilipata, nilipopata dili sema ndio pataga ile injury ndio kidogo ikanikata. Kwa hiyo mimi naamini mambo yatakuwa fresh tu. Acha niendelee kupambana. Kila kitu
Kati ya Simba na Yanga nani ambao alikuwa anakuhitaji? Kati ya Simba na Yanga, timu gani ambayo ilikuwa inakuhitaji?
Hilo siwezi kuongelea.
Kwa nini sasa? Wewe unajua ni mafanikio.
Ndio ni mafanikio kweli. Ndio siwezi kuongelea kweli, ndio.
Kwa wachezaji ambao wa ndani hivi kupata nafasi ya kwenda kucheza Simba au Yanga inakuwaga yani kama vile amepiga hatua fulani.
Ndio, inakuwa hatua kubwa kwa sababu unategemea kwa vilabu vikubwa hapa Simba, Yanga, Azam. Kwa hiyo ukipata vilabu vikubwa unasema Mungu alhamdulillah. Kwa sababu kuna hatua moja kubwa ambayo unakuwa umepiga. Ndio.
Unatamani kwa upande wako na wewe?
Na hiyo ipo kwa sababu mimi mchezaji natamani nifike juu zaidi. Hiyo ipo tu, inshallah mambo yatakuwa vizuri soon.
Ukiangalia na ushindani ambao upo kwa Simba, kwa Yanga, kwa Azam, ukienda wewe unafikiri unaweza ukatoa kile ambacho wanahitaji hizo timu?
Ushindani ni mkubwa lakini mimi naamini ni nafasi tu. Kama ukipata nafasi mambo yanaenda vizuri. Kama mtu unaweza na ukapambana na Mungu ukapata nafasi, hata unapenda vilabu vikubwa utapata nafasi. Mimi naamini kila kitu ni nafasi. Tutakapopata fresh ndio utaifanyia kazi.
Kuna wachezaji labda wengine wanakuvutia kwenye ligi kuu ya NBC kwa kile nafasi ambazo wanacheza.
Ndio wapo wachezaji wengi tu wananivutia kwa nafasi yangu.
Wakina nani?
Hata kuna Kapombe nafasi yangu namwambia anafanya vizuri, Datus Peter nafasi yangu anafanya vizuri. Na wapo watu wengi, yupo Iza Patrick Mwenda naye anafanya vizuri. Yupo Kijiri naye anafanya vizuri. Wapo wachezaji wengi ambao katika mimi mwenyewe katika nafasi yangu nasema safi, watu wanapambana wanafanya vizuri, mwenyewe nakuwa napata ile chachu na mwenyewe nazidi kupush zaidi ili na mimi niweze kunandi kufikia malengo.
Unawaangalia au unaoga unawaambia kabisa bro mimi nakukubali?
Naangalia kwa sababu wengi tunakuta ni washikaji. Umetoka nao chini. Kama mimi Kijiri ni mshikaji kabisa, Datus Peter mshikaji, yani nimetoka nao chini kabisa. Kwa hiyo mimi mechi inaweza kaisha, kampigia simu yangu leo fresh, umefanya vizuri. Kwa hiyo ndio hiyo maisha yetu. Sisi tunafahamiana vizuri tu.
Huwa unaangalia mechi za Simba na Yanga. Niachana kama Namungo leo haichezi, unakaa unaangalia mechi labda Yanga anacheza, Simba anacheza.
Ndio, napata nafasi naangalia. Sababu pia najifunza vitu kupitia hiyo kwa sababu ni pia ni watu ambao nacheza nao ligi moja. Kwa vitu kama hivyo lazima niangalie. Ndio.
Unaweza ukazizungumziaje kwa level ambayo imefikia sasa hivi, labda kwa Yanga ipo Champions League, Simba ipo Confederation?
Kwa yani kuzungumziaje?
Kuzungumzia yani hatua ambayo inapiga sasa kwenye ligi yetu.
Sababu mimi ninavyosema kama kwa Simba Yanga kama wanaingia makundi, kwa sababu yani ligi inazidi kufanya nini? Inazidi kutanuka na inazidi kukua. Tofauti na zamani. Kwa hivyo wanatoka tuseme makundi hawafiki, lakini sasa hivi wanavyozidi kupanda juu zaidi tunakuwa tunapata wachezaji wazuri. Mchezaji wa nje anasema Tanzania akiangalia pale status ya Simba na Yanga wamefika wapi makundi, nusu finali si robo. Kumbe naweza nikaenda ni timu kwa na sisi pia thamani yetu inazidi kupanda. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho.
Champions League haujawahi kupata nafasi kabisa ya kucheza au Confederation?
Bado sijapata nafasi. Champions League bado.
Unatamani hicho kwako kama mchezaji?
Mimi kama mchezaji natamani sana sana sana, natamani sana. Kwa sababu unapoenda kule profile yako nzuri inazidi kusogea. Kwa hiyo mimi kama mchezaji natamani sana. Ndio.
Maisha sasa ya Namungo tuseme, mkiwa mnatoka mikoani kuja huku Dar labda kucheza na timu kama Simba, timu kama Yanga, huwa inakuwaje wewe maandalizi yako kama mchezaji binafsi?
Maandalizi yangu, mimi najiandaa kama mechi, mimi mechi zote ninazokutana nazo najiandaa ninavyojiandaa mimi. Kwa hiyo ya Ruangwa, iwe ya Dar es Salaam, iwe sio ya Mwanza, hiyo hapo mimi najiandaa vivyo kama ninavyojiandaa siku zote.
Kwa hiyo haubadilishi mazoezi yako?
Sibadilishi mazoezi yangu. Mimi vile vile ninavyojiandaa mechi fulani najiandaa.
Unajiandaa kwa Azam, utakavyojiandaa kwa Simba, utakavyo.
Simba ninavyojiandaa vile vile mechi zangu zote ninavyojiandaa vile vile. Mtindo mmoja. Kama ni mechi na focus na focus. Hivyo yani hivyo hivyo mtindo wangu mmoja. So eti mechi hii nafanya hivi, mechi hamna.
Tunaambiwa Kuna chakula mnakula kwamba hiki imekaribia mechi, mimi chakula hiki sili. Kabla ya mechi naweza nikakitumia. Ipo hivyo na kwako?
Mimi kwangu ase hamna. Mimi yani mimi chochote nakula, lakini ni vile vitu ambavyo havihitajiki katika mazoezi, sema mafuta mafuta nini, hapana.
Chochote.
Lakini vitu ambavyo kinaenda katika vitu vya mazoezi na nini, hapa nakula hicho hicho nachokula hivi vyakula vyangu.
Unakula chakula gani sana ambacho unapendelea?
Chakula changu sana. Ase mimi naishi mimi ujue mtu wa Mwanza, kwa hiyo napenda sana ugali samaki au dagaa, napenda sana. Kwa kama hivi Ruangwa kule vitu hivyo, vitu Ruangwa hivyo vitu vipo na vimisi sana yani.
Lindi kipo?
Ugali dagaa, ugali samaki na vimisi sana.
Lakini si hata kudaa ugali upo wa kumwaga tu.
Da. Soda sembe sana. Alafu mimi napenda dona.
Ndio unawaambia sasa. Dona si yani ni unaagiza tu, mimi nataka dona na kwa sababu huku kila kitu kinapatikana bwana.
Ndio hivyo.
Sio kama Lindi.
Kabisa. Lindi ase. Ase Lindi dona inapatikana lakini sio sana. Lakini Mwanza mimi unajua tena dona ni fresh kabisa. Na ndio ninachokipenda.
Sawa. Kiba bwana, mchezo wenu mnachezea hapa dhidi ya Simba Ijumaa tu, imebakia siku moja kuelekea kwenye mchezo huo. Mmejipangaje sasa kama timu kuzungumza, kwa sababu hali yenu sio nzuri licha ya kwamba mpo kwenye mzunguko wa kwanza tu wa ligi?
Ndio. Kule yetu sio nzuri, lakini sisi wenyewe tunapambana tupate matokeo ili tupush tutoke chini tusogee juu zaidi. Kwa hiyo sisi tumeshajipanga sababu hiyo ni mechi kama mechi. Lazima tupambane tupate matokeo. Tutoke chini tuweze kusogea juu. Maana mechi zinazidi kwenda tunapoteza, kwa hiyo inakuwa so status nzuri.
Simba amejipanga?
Ndio, Simba amejipanga ndio najua. Na sisi wenyewe pia tumejipanga tupate matokeo. Kabisa tumejipanga sisi tupate matokeo.
Maana watu wanajua tu hapa alama tatu lazima zitapatikana kwa Simba kwa sababu hapo nyumbani.
Hamna, msema mpira hamna hivyo. Unajua mpira dakika 90. Sio wenyewe kwa sababu tunavyoenda uwanjani tuwezi kusema eti tuna sababu ni Simba tu tumeshafungwa. Hamna, sisi tunaenda kucheza mpira tupate nini? Matokeo. Kwa hiyo kuna kufungwa, kushinda, kudraw. Kwa hiyo baada ya mechi ndo itajulikana kama tumepoteza, lakini sisi wenyewe tunaamini, lakini tunajiandaa tupate matokeo. Ndio.
Shukrani.
Asante na yeye pia. Hamna shida.